Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kukutana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na hivyo basi kwa dakika chache tu ningependa tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu, na ninasoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6, nitasoma mstari wa 3 hadi wa 5, na Biblia inasema, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Baba, ni asante kwa hili neno lako alfajiri ya leo na Jumamosi ya leo. Baba, kazungumze nasi kupitia hili neno lako. Walioshushika katumia hili neno kuwainua, waliopoteza matumaini kutumia hili neno kuwapa matumaini. Tumia hili neno kujenga imani ya mtu. Mungu wetu, Mungu wetu, tumia hili neno kumpa mtu mwelekeo. Tumia hili neno Baba kumrekebisha mtu. Tumia hili neno Baba kumkemea mtu, na ili awe amekamilika pasipo na kupungukiwa na chochote. Wacha hili neno lako Baba likawe likafichue makusudi ya mioyo ya watu wako Baba, na ili wakaweze kutembea kulingana na neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, hili neno nimelipa kichwa, Mungu anataka uaminifu wako katika utaratibu aliokupa. Mungu anataka uaminifu wako katika utaratibu aliokupa. Swali kuu ni je, si jiji la Yeriko lilikuwa limezingirwa na kuta na ambazo zilikuwa kuu, kuta na ambazo hakuna yeyote yule angeweza kuingia ndani? Lakini tunaelewa zaidi vizuri, Mungu ni mwenye uweza na hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda. Je, unafikiria alishindwa na kuangusha kuta za Yeriko? Unafikiria alishindwa na kuondoa Yeriko na kuwapa wana wa Israeli lile jiji? Ni kwa sababu Mungu aliwapa masharti, na hivyo hakuna vile wangeweza kuchukua ule mji pasipo na kufuata yale masharti, pasipo na kuwa waaminifu kwa ule utaratibu Mungu aliowapa. Mungu alitaka uaminifu wa wana wa Israeli, na uaminifu wakati wote unaambatana na imani, maana wamesikia, wanapaswa kuamini na kisha wafuate ule utaratibu jinsi alivyowaelekeza. Labda alfajiri leo nazungumza na mtu na ambaye Mungu amekupa utaratibu. Siku ya leo hata kila Mkristo Mungu ametupa utaratibu na ambao ni neno lake, na Mungu anataka kuona uaminifu wetu kwa neno lake, na ambalo hilo neno ni Mungu mwenyewe. Mungu angeangusha zile kuta, lakini mbona anawapea utaratibu? Mbona anawaambia wazunguke siku 7 na anawapea masharti, utaratibu? Hivi ndivyo itakavyokuwa. Angalia vile anawaambia vizuri, nanyi mtauzunguka mji watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Hakusema pembe zozote zile. Mbele ya hilo sanduku, na siku 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa mtakapofuata ule utaratibu, uaminifu wako kwa utaratibu Mungu aliokupa, hicho ndicho kizuizi cha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kukubariki nacho na kuna utaratibu amekupa. Mungu anataka uaminifu wako, si eti ni kana kwamba ameshindwa kukubariki. Mengine anataka uaminifu wako katika kufuata utaratibu, katika kufuata neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuzunguka mji wa Yeriko ulikuwa mtihani wa kuona uaminifu wa kufuata taratibu za Mungu. Wangemwamini Mungu kufanya lile waliloagizwa kufanya, wakati na ambapo hakuna mabadiliko yalikuwa yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Labda wangezunguka siku ya kwanza wakiwa na matarajio fulani kwamba wataanza kuona cracks katika ule ukuta, lakini waliendelea kuzunguka pasipo na kuona mabadiliko yoyote. Mungu anataka hivyo. Mungu anataka hata kama amekwambia atakupa biashara, uendelee kumwamini na uendelee kufuata zile taratibu amekupa, hata licha ya kwamba hauna hata ndururu moja ya kuanzisha hiyo biashara, hata una stakabadhi za kukupa hiyo kazi, hakuna dalili ya mtoto, maana hata kuolewa hujaolewa. Mungu anataka uaminifu wako katika utaratibu, maana inaweza kuonekana it is impossible. Vile wana wa Israeli labda waliona, lakini bado waliendelea kumwamini Mungu. Sijui nini lo Mungu alilokuzungumzia. Je, umeendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu licha ya kwamba ndio alisema utakuwa 1 2 3, lakini hakuna mabadiliko unayoyaona? Je, utaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu? Utaendelea kuwa mwaminifu kwa taratibu alizokupa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa mwaminifu kwa taratibu alizokupa, Mungu atasababisha mambo yatendeke, mambo yatukie. Wewe huwezi ukayafanya akatendeka. Hapo ndipo tumejidanganya. Mungu kama amekuambia samee, wachilia watu, fanya hivyo. Usipofanya hivyo, hata uombe miaka 20, kuna mambo ambayo hatabadilika katika maisha yako. Ni wewe kuwa mwaminifu kwa ule utaratibu Mungu aliokupa, na utaratibu aliotupa siku ya leo ni neno lake. Tuwe waaminifu kwa neno la Mungu, tulishike neno la Mungu na kulitenda, na mambo Mungu atasababisha mambo yatukie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekuwa ukifanya kile kinafaa kufanywa kwa muda mrefu, na hivyo unahisi kana kwamba umebaki nyuma, unahisi kwamba wewe umetengwa. Lakini nimekuja kukuambia hivi, Mungu anaona umekuwa mwaminifu kwa taratibu alizokupa. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba hali hazibadiliki, Mungu anaona, na Mungu hahitaji taratibu kufanya. Mungu anataka tu uaminifu wetu katika hizo taratibu. Mungu anaweza akafanya lolote pasipo na kushauri yeyote. Mungu ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu. Anaweza akakupa hiyo mali unayo ukisha ukiomba mara moja, lakini amekupa taratibu, taratibu na ambazo anataka uone uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hebu jiulize, ni taratibu zipi za Mungu ambazo sijakuwa nikiziafikia, sijakuwa mwaminifu kwazo? Kutokuwa mwaminifu ndio kumekuwa kikwazo kwa wewe kuingia katika awamu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona wakati unapokuwa mwaminifu na hakuna ukuu au hakuna chochote kinachoonekana. Hata wengine wamekuuliza, tuonyeshe uokovu wako. Umekuwa ukituambia Mungu, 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 tuonyeshe, hakuna chochote. Wewe endelea kuwa mwaminifu. Labda nchi zingine zingekuja ziwaambie wana wa Israeli, nyinyi ni wenda wazimu, mnazunguka huu ukuta kila siku, sasa ni siku ya tatu, hakuna kitu tunaona, hakuna hata chochote, nyinyi ni wenda wazimu. Itakaa uenda wazimu. Hata Biblia inasema injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaoangamia, na kuna watu wameingiwa na tamaa mpaka sasa tumeanza kurate baraka za Mungu na material things. Si Mungu atuhurumie, si Mungu atusaidie, na ili tuwe waaminifu kwa utaratibu wake, tuwe waaminifu kwa neno lake. Tutakapokuwa waaminifu, hakika Mungu atatenda kile alichokinena katika taratibu zake. Maana aliwaambia vizuri, Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Baada ya kuwa waaminifu kwa hizo taratibu, Mungu anataka kuondoa hicho kizuizi katika maisha yako. Mungu anataka kukuponya. Mungu anataka kukupa hiyo huduma. Mungu anataka kukutendea hilo alilolinena. Kile anachohitaji ni uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, angalia hapa. Nataka kukuambia wakati wako unakuja, wakati wako unafika, na utakapofika hakuna yule atakayezuia. Biblia inatuambia ghafla kuta zikaanguka pale pale, maana walisalia kuwa waaminifu kwa utaratibu waliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia, maana umekuwa mwaminifu kwa neno la Mungu na kwa Mungu, hilo na ambalo alikuahidia, kibali kinakuja katika maisha yako, uponyaji unakuja katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana umekuwa mwaminifu, Mungu anaenda kukupigania. Maana umekuwa mwaminifu, Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru kwa hili neno lako siku ya leo Baba. Umetukumbusha kuwa waaminifu kwa utaratibu uliotupa, maana baraka zetu ziko katika uaminifu wetu kwa zile taratibu ulizotupa. Baba, tusamee mara tumelegea, mara tumekuwa na maswali, mara tumeshuku. Baba, tunaomba ukatusamee, na kuanzia siku ya leo, maana tumeujua ukweli, wacha tukaufuate, wacha tukasalie kuwa waaminifu kwa neno lako, tukasalie kuwa waaminifu kwa taratibu ulizotupa. Mfalme mkuu na mtakatifu, katuongoze siku ya leo, katupiganie Baba. Ni asante kwa neno lako, jitukuze Baba na ujitwalie sifa tunapoamka Jumamosi ya leo na kuelekea katika shughuli mbalimbali. Baba katuongoze, Baba kanyoshe mapito yetu. Natangaza amani kwa kila mmoja na ambaye hana amani Baba, wacha amani kadhihirike popote pale atakapokanyaga. Walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo, na ambao wamesalia kuwa waaminifu, endelea kuwapa uvumilivu Baba hadi wakati wako utakapofika, kwa utukufu wa jina lako. Waponye walio wagonjwa, wafungue waliofungwa. Mfalme mkuu na mtakatifu, juu zaidi, wacha huruma zako zikatawale juu ya watu wako Baba, maana wewe ni mwingi wa rehema. Baba jitukuze, Baba jiheshimishe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo. Ungependa kuzungumza nami? Kuna jambo ungependa tuombe kwa pamoja? Hii huduma imekuwa ya baraka. Hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Zungumza nami kwa kunitumia ujumbe mfupi, kwa kunipigia simu kwenye WhatsApp, na pia hiyo ndio nambari unatoa sadaka zako wakati wote ukibarikiwa. Nawe pia mtolee Mwenyezi Mungu na hakika atakubariki. Hadi hapo siku ya Jumatatu, mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.